Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Jamii alhadirin, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla hatujasema chochote kuhusiana na A'qiqa, nitoe taarifu kidogo. Nimepewa maiki hii, naamini kabisa si kwamba ni shekhe wa wilaya. Nimepewa maiki hii nikiwa mtoto wa mwenye shughuli hii, baba yangu mdogo Ustadh Khalfan bin Muhammad ibn Ibrahim wa Kabeke. Nasema ni mtoto kwa sababu nimelelewa na kaka yake almarhum Khalifa Musa. Sasa mimi mtoto na sijajua kwa nini baba anamwambia mtoto sema. Siku moja shekhe wa mkoa huwa anasema mimi ni katika Ahlul Bait, watu wengine wanapata kigugumizi. Na ndio maana shekhe sikujali mvua, yani nilivyoiona ratiba ya Shekhe Bakarani kwamba tuwahini jamani, ili kutuwahi kisomo baada ya dhuhuri kule kwa mjumbe wa halmashauri kuu taifa, basi mimi nilitoka nyumbani saa 2 kwa sababu nilijua jambo liko nyumbani. Nakumbuka hata siku moja wakati ndio amefariki mzee wetu mzee Musa, nilimwambia shekhe wa mkoa kwamba mimi niachie Yasini 21. Akaniambia shekhe, mbona nyingi? Nikamwambia zinaisha hizi kwa ajili ya mzee wangu. Hata hizo niliziona ni ndogo, kwa sababu alipofariki marehemu mama yangu nilisoma msahafu wote.
Allahu Akbar.
Hata zile 21 shekhe niliziona ndogo.
Ndogo. Mashaallah.
Na pia siku moja shekhe wa mkoa aliwaambia watu kwamba nyumbani naye babu yangu Muhammad, yule mtoto wangu anaitwa Muhammad nyumbani, na maana ni jina la babu yangu mimi Shekhe Muhammad bin Ibrahim Kabeke.
Allahumma salli.
Wala usiseme kwamba Muhammad ni sunna kwamba kachukua jina la mtume kampa mwanaye, utakuwa hujaelewa tu wewe. Ushaelewa eh?
Umeelewaje?
Na huyu leo ambaye tumemfanyia hakika,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
nakumbuka min ihsaniha, katika wema wake. Siku moja nilipata malaria kali sana. Sheikh wa mkoa akivuta kumbukumbu atakumbuka tukio hili. Bi mkubwa huyo aliniambia, wewe huwezi kuenda kulala kwa Khalifa Musa, hawezi kukuangalia, lala hapa sebuleni.
Allah.
Basi ilikuwa ikifika saa 6 anakuja ananitazama. Ilipofika saa 8 alikuta hali yangu imebadilika, nimechemka sana. Basi akachukua kitambaa akawa anakiloweka katika maji, ananisponge saa 8 za usiku. Mwenye jina huyo.
Sallu ala rasulillah.
Leo nani anaweza? Na ndio maana ukija nyumbani kwangu kuna line up ya kurehemu, line up katika wanawake, bi mkubwa huyu wa kwanza, alafu anafuatia mama yangu.
Lo.
Sasa bado napata kigugumizi, kwa nini baba ameniambia nimseme bi mkubwa? Na natamani shekhe, siku moja utania radhi, nataka niyaseme kwa watu wengi, alafu ndio yatakuwa mawaidha yangu kwa watu wengi.
Inshallah Mungu akuweze.
Leo nyumbani shekhe, mimi na uradi ule uradi bana, ukilazimia jambo Mwenyezi Mungu hakutupi. Tuliuchukua kwa shekhe, kila siku juzuu moja. Ukimaliza juzuu moja ndani unasoma Yasini, ukimaliza Yasini Wakia, ukimaliza Wakia Mulku, ukimaliza Mulku, mimi kidogo nakula kona, zile zingine siendi, nasoma ile Allahumma sahihi jismi waktubu fi suada ismi wahabibni fi qulubi salihin waadhimni fi uyuni talihin wasrif anni sharra dhalimin.
Suada is Anni sharra dhalimin.
Tumeichukua nyumbani hiyo. Sasa wakati mwingine unapoona fasaha labda ya kutoa mawaidha ni ile Qur'ani ya nyumbani kwa shekhe.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa hivi uongo mbaya bwana, wewe bodanga haya yoyote tu, labda niamue nikusamehe tu shehe. Huo ndio ukweli shehe.
Naam.
Yaani mtu abodange ahkami, abodange mahariji shehe. Na sisi tungekuwa tunasema kama wale mashehe wengine, Mwanza isingekalika.
Kabisa.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Mwanza isingekalika, lakini tuvumiliane ili tuweze kufika. Lakini haya yote tumeyapata nyumbani kwa bi mkubwa huyu, na nakumbuka akiwa chumbani, wewe unasoma sebuleni, sehemu yoyote atakwambia sio hivyo.
Sah, sah. Rudia.
Allahu akbar.
Lakini ndio kanuni. Wakati tuko na shekhe wa mkoa tulikuwa tukikosolewa, wakati mwingine unavimba kweli kweli, lakini kumbe ndio unasaidiwa. Lakini namshukuru baba yangu kunipa fursa nizungumze kidogo min aghradi al-aqiqa, katika malengo ya hakika yako mengi sana, lakini miongoni mwa malengo ni shukran lillah, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Cha kwanza kabisa kwa hiki alichotupa, kwa hiki alichotuzawadia ni shukran lillah. Na Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi nitakuzidishieni.
La aziz.
Na kuombea dua, leo tumempata Bi Habiba, atala Allahu umraha,
Amin.
Amin ya Rabb.
Mwenyezi Mungu ampe umri na atupe mwingine ambaye atakuwa ni Zainab, mimi naye nyumbani, akupe mwingine ambaye atakuwa ni Amina.
Amin. Amin ya Rabb.
Kwa hili tukio kubwa ulilofanya.
Amin ya Rabb.
Lengo la kwanza, umeonyesha shukurani kwa Allah, na shukurani hizi ndio zinasababisha Mwenyezi Mungu akuongeze mwingine. Lakini min aghradi la hakika, miongoni mwa malengo ya hakika ni taqarruban ila Allah. Kwa hili tukio wewe unajisogeza kwa Mungu, yaani kufanya tu hivi unamsogelea Mwenyezi Mungu. Yaqulu fi muhkami kitabihi tanzil fasalli li rabbika wanhar taqarruban ila Allah. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa ukimwambia jambo, kwa kuwa leo umejisogeza, atakujibu. Lakini la mwisho kabisa, hifdhan min ash-shayatin, tukio hili ni hifadhi ya mashetani. Mashetani ndio yanayosumbua leo dunia. Ukimwona mchawi, mchawi harogi mpaka atumie shetani. Wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra.
Kafaru.
Tunaokwenda kwa waganga wote tunajua ili mwanga aingie ndani lazima atangulize mzimu wa kichawi.
Naam.
Kama kuna viirizirizi huwa linafyagia lile dudu. Sasa kitu pekee kitakachomlinda mtoto ni hii kitu iliyofanyika hapa, hifdhan mina shayatin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde mtoto wetu.
Amin.
Maneno haya yatafungwa na ndugu yangu Shekhe wa mkoa, lakini kwa mwongozo wa MC, maana hujanipa mwongozo kwamba nikisema nafanyaje, lakini stahiki yangu mimi ndiyo nimpe yeye aseme.
Inshallah.
Shekhe wa mkoa Alhaji, basi yafunge maneno yangu haya.